Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu nasbu alfi'li almudhari. Nasbu manake kunasibishwa, alfi'li almudhari, kitendo cha fi'li mudhari ambacho kinachoendelea, present tense. Ndugu zangu Waislamu, tukisema nasbu fi'li mudhari, kunasibishwa fi'l mudhari, tunamaanisha kwamba alfi'l mudhari asili yake ni kupata kwa rafu, lakini kuna hal ambazo zikibidi kuwepo au kutanguliwa na vifaa au vitenzi maalumu zinazonasibisha, basi inakuwa fi'l mudhari ni mansub. Kwa mfano, uridu an uhsina as-sibahata. Uridu an uhsina, nataka kufanya vizuri, as-sibahata, kuogelea. Kwa hivyo hapa fi'il mudhari hapa uhsina, ambayo mwisho wake imepata fatha. Kwa hivyo hii ni mansub wa alama nasbihi al-fatha. Na kwa nini ikapata fatha? Liannahu sabaqahu ahadu an-nawasib, kwa sababu imetanguliwa moja katika vile vifaa vinavyotia fatha au nasbu, ambayo kwa hapa ni an. Kwa hivyo uridu an uhsina, nataka kufanya vizuri. Kwa hivyo ile an manake ku ndiyo iliyosababisha fi'il mudhari kupata fatha, lakini asli yake ni kwamba uhsinu, lakini maadamu imekuja an basi imepata fatha. Mfano mwingine, lan akdhiba, herufi nyingine, lan akdhiba, sitosema uongo. Kwa hivyo akdhiba hapa ni fi'l mudhari mansub bilan, imenasibishwa kwa lan, ndio iliyotia nasbu, na alama ya nasbu yake hapa ambayo iko wazi ni fatha. Wa alamatu nasbihi, na alama nasbu yake ni fathatun dhahiratun ala akhirih. Naam, tukiangalia vile vile mfano mwingine wa kifaa chengine, idhan tuqima indana, kwa hivyo utakaa na utaishi na sisi. Tujibu bidhalika, utamjibu hivyo man qala, kwa yule ambaye atakayekwambia saazuru madinatakum, nitakutembeleeni mji wenu, au nitakuja kutembea mji wenu. Kwa hivyo utamjibu idhan, kwa hivyo tuqima indana, tuqima mpata fatha. Kwa hivyo utakaa na sisi, utakuwepo na sisi nyumbani. Kwa hivyo idhan hapa ni harfu nasbu mabniyu ala sukun, tuqima ndio fi'li mudhari, lakini mansub, imenasibishwa kwa nini? Kwa idhan. Idhan ndio iliyonasibisha hiyo hicho kitendo cha fi'li mudhari, na alama nasbihi, na alama nasbi yake ni fathatun dhahiratu ala akhir, fatha yake hapa iko wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mfano mwingine wa herufi nyingine ambayo namba 10, jitu kay ataallama, nimekuja ili tu kujifunza na kupata elimu. Kwa hivyo kay ni harfu nasbu vile vile, mabniu ala sukuni. Ataallama ndiyo fi'lu mudhari mansubu kwa kay, imenasibisha kwa harufu ya kay, na alama nasbihi, na alama nasbi yake ni ile fathatun dhahiratun ala akhiri, fatha ambayo iko wazi kabisa. Na mifano mingine inabakia yote, wa pili na watano kwa kule, Na huku wa nane na mengineyo. Basi utakuta wote mifano hiyo yote inakwenda sambamba kama hivi. Kwa hivyo alqaida, msingi unasemaje? Sheria inasema kwamba yunsabu alfi'lu mudhari, fi'lu mudhari inanasibishwa mata sabaqahu, wakati itakapotanguliwa ahadu annawasibi alarba'ati, moja vitendakazi vya kutia fatha, vya kunasibisha. Kwa hapa vya kunasibisha ambazo ziko ngapi? Kwa nne. Ikija moja tu, kwa mfano imekuja an, uridu an uhsina au arju an ya'tadila, kwa hivyo hapa imepata fatha. Au imekuja lan, harfu ya lan, mfano lan yafuza alkaslanu, hatofuzu mvivu, kwa hivyo yafuza imepata fatha. Mfano mwingine idhan, hii ni harfu nyingine idhan, mfano wake anasema idhan tarbaha tijaratuka, kwa hivyo utapata faida biashara yako, faida yako biashara yako itapata faida. Yule ambaye atakayekwambia saakun aminan, nitakuwa mwaminifu, utamjibu kwa hivyo sa idhan tarbaha, mpata fatha tarbaha, kwa hivyo utapata faida, tijaratuka, biashara yako itapata faida na kuinuka. Naam. Na harfu ya mwisho ni k, ambayo ni harfu ya nne hiyo. Mfano wake kharajtu, nimetoka mimi, k, lengo na madhumuni, atanazzaha, ni kutembea tembea na kuzurura zurura huku na huku. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio darsa yetu nasbu fi'l mudhari. Fi'l mudhari asili yake ni kupata dhamma, lakini ikija kumoja katika vifaa vinavyotia nasbu, basi hubadilika mwisho na kupata fatha katika hali ya mifano hii tulionayo. Siku za mbele utakuta mabadiliko mengine yanakuja insha Allah. Wallahu a'lam wa ahkam.